Rais Uhuru Kenyatta ameagiza Tume ya Taifa ya Ardhi NLC ibatilishe umiliki wa ardhi ya Kibarani na umiliki huo urejee kwa serikali ya kaunti ya Mombasa. Hilo limejiri wakati ambapo gavana wa kaunti hiyo Ali Hassan Joho amesisitiza kuwa ardhi hiyo ni ya umma. Sharon Baranga na taarifa hiyo.
Ardhi ya Kibarani katika kaunti ya Mombasa imekuwa ikitumika kama jaa kwa miaka mingi, na taarifa kuwa ardhi hii imenyakuliwa baada ya jaa kuhamishwa hazijafurahisha serikali ya kaunti na ile ya kitaifa.
Kibarani public dump site was not grabbed in Joho's time. It was not grabbed in the last 20 years, even before I came in as a mayor. It was grabbed before I came in as a mayor. There was an era of land grabbing and accumulation of wealth illegally.
Shamba ya Kibarani ni shamba ya umma and it will remain so. Kama wewe una title deed, fanya mpango irudishe the closest government office, hata kama kwa chifu.
Na Rais Uhuru Kenyatta kupitia taarifa kwa vyombo vya habari ameagiza Tume ya Taifa ya Ardhi ibatilishe umiliki uliokuwepo na ardhi hiyo irejee chini ya mikono ya serikali ya kaunti ya Mombasa. Aidha, kuna mipango ya kuanzishwa kwa bustani ya umma katika eneo hilo.
Let's convert it to an environmental green space where our people can enjoy that facility.
Kibarani dam site must be decommissioned and must be decommissioned fast. And NEMA will be working, Your Excellency, with your team to roll out the decommissioning plan. Once that has been decommissioned, that area must be preserved. It cannot, that area is too strategic, too vital for it to be grabbed, to go into private hands.
Sharon Baranga, NTV.